Anasema amezulumiwa bilioni 7 kipindi ambacho anataka kufungua media na vitu kama hivyo, na kuna baadhi ya watu wanaona wanasema kuwa kuna hii possibility ya wasanii wao kumiliki kiasi kingi hiki cha pesa kumbe.
Mi sioni kama ni takiwa nizungumzie kitu ambacho sikijui. Hii ya Nasibu nilisema kwa sababu nilijua, sababu tulikuwa wote Ulaya. Sio kwamba sijui, nilikuwepo naye Ulaya wakati hiyo deal inafanyika.
Okay.
Inafanyika nadhani Paris, baadaye ikawa Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa naye. Sasa ya huyo mwingine alosema kaibiwa bilioni 7 sikuwepo, sijui sana nitaisema nini kitu sikijui. Inawezekana naye ni kweli. Kwa nini tubishe? Kama kasema kaibiwa bilioni 7, bilioni 700. Wakati mwingine unaweza ukasema ikawa kweli, wakati mwingine ukaropoka. Hata mimi naweza nikasema hapa sasa hivi nimetoka kuibiwa bilioni 20 pale kwenye gari. Si nitasema tu. Sinasema. Kwa nini unasema tu wala ukatazwe kusema.
Okay, baada hili dili la bilioni 4 kuna ni kufeli, unafikiri Diamond ana mazungumzo tena ya kununua ndege nyingine au mpaka bilioni 4 hizi?
Ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake.
Yes.
Ni kama vile mimi nilivyokuwa na ndoto za kumiliki Bugatti.
Ah, yes.
Yaani ni ndoto tu. Kwa hiyo inawezekana ndoto zikasimama, ndoto tu. Na akinunua itakuwa ni ndoto zake. Na wala sio kitakuwa kitu cha ajabu.
Sawa, Bugatti, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini sana harakati za Diamond. Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ukimsifia vitu vyake ambavyo huwaga anafanya. Mimi nataka kwa kumalizia uzungumzie event ya leo, unahisi itakuwa ni event ya namna gani?
Event kubwa kwanza, unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yawe katika ukubwa. Na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri Nasibu, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu. Yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.
Okay, bado ku announce kwamba Diamond ana nani hapo hapo
Nauliza swali kumbe ni huyo.
biashara gani? Umeona kuna baadhi ya taifa aliona hiyo issue, lakini.
Dada wa taifa ni nani?
Simangi.
Ni waziri nani, Dr. Tulia au? Ha?
Thanks.